Peleka huko.
Hajawahi kuwa salama mwenyekiti. Mimi yule ni swaiba wangu namjua. Upande wa kiume sijui Billnass kamwamini vipi. Kwa sababu Billnass nilimwambia haya maneno unayakumbuka haya hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka, ngoja.
Ume screenshot eh?
Ngoja nakuwekea uyasikilize hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka.
Kwa sababu ni mtu ambaye alitangulia kuongea kabla ya kufanya vitu vingine.
Ongeza sauti.
Alafu Steve shule yake ni darasa la pili. Ukiuliza watu wa Kinondoni namjua, aliishia la pili Msufini na alishindwa kuendelea kwa sababu kilio kidogo dogo watu wakajua ni kitedi bea, wakakifukuza huko shule. Kwa sasa hivi shughuli pekee ambayo anajua kwa sababu anaongea sana ni shughuli ya kusana rambirambi ambayo haimgharimu chochote. Mtaji wake ni daftari, hata akiwa ana kalamu anaweza kufanya kwa sababu anajua kuclaim majina ya watu.
Billnass huyo.
Akiwa tu na daftari anafanya shughuli zake. Na kinachomchanganya mwaka huu tumezika watu wakubwa mapema sana.
Basi tusiendelee sana. Hiyo kauli ya Billnass nisikilize, bisi dhidi ya mwenyekiti ambaye alimteua.
Sasa kwa nini ukamteua?
Mimi niwaambieni tu, Billnass anatafuta suluhu, lakini hana nia kumfanya kuwa mwenyekiti.
Sasa Mwijaku.
Wewe mwenyekiti gani upewe majukumu? Unaenda kusimamia vinywaji?
Sasa Mwijaku, mmeongea hapo mpaka mmeongea na watu wa Aljazira mko naye. Na leo namwasha.
Of course. Sikatai. Sasa pale si wamekaa mume na mke wamepanga hivyo. Request zimeenda kwao. Billnass anamwambia mwenzie, Minandi ananiambia mimi. Sikia mtu anamwambia mtu wake sasa.
Okay.
Unajua huwezi kuingilia. Yule Billnass anafika mwenyewe anamwambia mtu wake huko, Nandy ananiambia mimi.
Sasa Mwijaku,
Nitakataa Billnass sio ndugu, kwa sababu kuna ndugu zake wengine si hatuwataki Billnass.
okay.
Kwa upande wa kiukeni. Ana ndugu yake wa kiume Nandy hamtaki kumuona.
Okay, Mwijaku tumalize na ile.
Utaingilia tuseme kwani usiingilie?
Sawa, tumalize hili hapa.
Nimalize na ile hapa. Mwijaku, ngoja nimalize kidogo mwa kwangu mwisho. Juzi imetrend video ya wewe Baba Levo kukurekodi kimya kimya. Unaisifia ile show ya Diamond ya Ureno ile ya Afro Nation ile kwamba pale mwenetu kaua.
Pale kakata mazungumzo. Angeweka yote. Mimi nilikuwa naambiaje? Katika kila show mimi nafanya matamasha makubwa. Matamasha kama Fiesta, matamasha makubwa Serengeti Festival, matamasha makubwa.
Sasa utafanisha na Afro Nation?
Ngoja nimalize basi, no, basi ongea wewe. Wewe umeniuliza sasa mimi naanza kujibu, nataka kujibu.
Haya, twende.
Kwa hiyo kwenye matamasha yote kuna utangulizi. Nikaambia yeye kaikata, nikasema kwenye wasanii wa utangulizi wadogo amefanya wonders. Ndio maana yule kapandishwa mchana jua kali. Kapandishwa mchana jua kali ni mchana jua linawaka.
Saa 1 na dakika 25.
Angalia Burna Boy kapanda saa ngapi? Wewe vipi? Nina ushahidi.
Amepanda saa 6 kamili ratiba.
Angalia, sio ratiba wasanii wa jamani, sio
Si wasanii. Si wasanii.
Kwa hiyo Mwijaku
ratiba.
Dakika
Nisikilize.
kama ni Fiesta ile ni Spanyota.
Sasa basi ongea afu na mimi niongee. Ongea maliza niongee.
amepanda saa 1
Ngoja, haya ongea Mwijaku, haya ongea.
Haya, ukishamaliza.
Hayo.
na dakika 25.
Ngoja mmalize wote afu niongee.
Kapanda saa 1 dakika 25.
Alafu mimi si amesema tuongee kwanza eh? Alafu kingine pia kampandisha mpaka kapanda na vocalist. Haya ongea, tushamaliza.
Mmeshamaliza? Mmeshamaliza. Wasanii wadogo siku zote wanapanga mchana.
Wanapanda.
Fiesta tunazunguka mikoa yote. Underground tunawapandisha mchana.
Spanyota.
Tunawaita Spanyota. Spanyota akitaka kupanda anaweza akamfuata mtu kama Billnass. Billnass, nikipanda juu nakupa milioni 20, milioni 10. Wewe njoo pale unipe hype, alafu rudi zako kukaa kwenye stage.
Mwijaku rudi hivi kidogo. Hapa hivi kidogo.
Anachukua mtu hela yake, anapanda.
Yes.
Yule ni underground. Kapanda pale akamuonga mtu akaja pale nani ufuka nani pale.
Vocalist.
Kapanda kapanda. Lakini angalia namna alivyopanda kwenye stage na namna Burna Boy alivyoimba. Huwezi kupanda kwenye stage unawafokea watu, unawamwagia maji makelele. Imba. Imba. Ngoja nikwambie, mnyonge mnyonge, nyinyi mnataka kama taifa likue. Princess Nandy, mshabiki wa maua Ibrahim Rashidi Sama.
Kwa mantikio basi hata pia wewe ni mshabiki wa WCB.
Siwezi kuwa mshabiki wa watu ambao wanapiga kelele wanafokea, hawajui kuimba.
Kwa nini sio hivyo wakati?
Fanya mziki, we don't need kick. Fanya mziki, kazi ijiuze. Mimi sio shabiki wa haramia hata siku moja. Tena shika adabu yako dada, na kuheshimu, tunaheshimiana.
Tuweke la mwisho kabisa.
Sije kuvunjia heshima hata siku moja.
Haya, weka la mwisho.